Mtazamaji wa Mnyasa Media, mbele yangu ni Cholo, shabiki wa Simba. Wenyewe wana Simba wanakuambia tarehe 25 hawachezi. Ni kauli mbiu ambayo ilikuwa inapigwa sana na upande wa pili kwa maana Young Africans. Lakini sasa kauli hiyo ya kusema hatuchezi inasikika miongoni mwa mashabiki wa Simba kuelekea katika mchezo wa dabi wa tarehe 25 ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Bwana Cholo, mambo vipi bwana?
Bwana poa.
Bwana, mambo yanakwenda?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanaenda. Kila kitu kiko sawa.
Bwana Cholo, kauli ya kusema hatuchezi tulikuwa tunaisikia upande wa Young Africans ilipotajwa tarehe 15 mechi ya dabi dhidi ya Simba pamoja na Yanga. Lakini hivi sasa kauli hii inahamia upande kwenu, kwa maana upande wenu nyinyi wana Simba mnasema na nyinyi hamchezi. Bwana, kulikoni?
Unajua sisi tuna kila sababu ya kusema huu mchezo hatuchezi kwa sababu tumeshangaa, tumestukizwa tu kwamba bwana mchezo hauendi, mchezo unaenda mbele. Yaani mchezo hauchezi tena tarehe 15 mpaka tarehe 25. Lazima tuhoji kwamba unapelekwa tarehe 25 kwa sababu gani? Kwa sababu taarifa imekuja bila sababu ya aina yoyote, tofauti na wale ambao walikuwa wanang'ang'ania hawachezi, kwa sababu wale wanang'ang'ania hawachezi ikiwa sababu zimetolewa, zilitoka kwamba kulikuwa na uvunjifu wa amani na viashiria vya rushwa, lakini taarifa hii hakuna sababu yoyote ambayo imefanya mchezo huu uende mbele, ikiwa sisi tumeshajiandaa mpaka kutaka kwenda kufanya mazoezi na tulipokea mpaka barua kutoka wizarani kwamba uwanja uko tayari kwa ajili ya mazoezi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo sisi hapa kama mashabiki, viongozi wetu Simba Sports Club lazima wasikilize matakwa yetu sisi kama mashabiki, kwa sababu mtu akimwaga mboga wewe unamwaga ugali. Mtu akimwaga mboga unamwaga ugali, mambo ili yaende.
Ndo mnafikia huko sasa? Kwa hiyo nyinyi mnataka kumwaga ugali, mnataka kumwaga mboga?
Sisi tunamwaga ugali. Kwa sababu kama umemwaga mboga sisi tunabidi sufuria la ugali, tushinde wote njaa.
Sasa namna hiyo sasa mtaishije sasa namna hiyo?
Unajua siku zote bwana, kuna mtu hawezi kujifunza bila kumkuta jambo. Umeshanielewa? Sisi Tanzania tumejisahau. Lisipotukuta jambo hatutajifunza. Kwa hiyo kuna muda tunataka tujifunze ili kila mtu, watu waache kujiona wao bora, waache wanatakiwa wafuatilishe mpira unavyotaka. Lakini kwa hapa tulipofikia mambo mengi yamekiuka kwenye masuala zima la mpira. Watu wamehama, wametoka nje kabisa ya mpira. Kwa hiyo haina haja. Kama tumeshindwa kuendesha sisi wenyewe mpira, basi haina haja ya kuucheza. Sisi tumeshindwa kuuendesha. Ukishindwa kuuendesha kama gari tu. Umepewa gari ili uiendeshe, maana yake unatakiwa uliweke mafuta, matairi yajae upepo, kaa ndani dereva, sukuma chuma kiende. Wewe ukishindwa kuliendesha gari unaendaje? Si unatakiwa uliache? Sababu ndio inatakiwa tufanye sasa hivi, tunataka tuuache huu mpira.
Bwana, wakati sakata la kusema hatuchezi kwani nyinyi wana Simba linazidi kutokota miongoni mwa mashabiki, lakini kuna swala jingine nyeti kabisa limejitokeza hivi karibuni likihusisha tetesi na taarifa kutoka kwenye shirikisho la mpira wa miguu Afrika pamoja na FIFA, hususan hapa naizungumzia sasa FIFA yenyewe kwamba kuna namna ambavyo wanataka kufanya ukaguzi kwenye ligi yetu ya hapa nchini Tanzania.
Naam.
Kuna mambo yanasemekana wameona kwamba hayajakaa sawa sawa. Bwana, hili sakata umelisikia sikia huko kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii?
Mimi nimeliona na nimeona baadhi ya waandishi wameandika, nimelisoma leo pia, nimelisoma kwa bwana Nasibu Mkomwa, nimelisoma kweli kwamba FIFA wanakuja kuchunguza, na sio wao tu, wameomba na ushirikiano pia kwa TFF, kwa maana walichunguza hili jambo kwa pamoja. Umeshanielewa? Na wanachokifanya FIFA ni kitu sahihi kabisa, kwa sababu ni watu wa mpira. Wanataka mpira ujiendeshe wenyewe. Sasa haya ambayo yanatokea na scenario hizi za mpira huu wa Tanzania lazima waje, kwa sababu kuna madudu mengi sana ambayo yanafanyika, alafu kuna watu wanajificha. Umeshanielewa? Wamejificha nyuma kwamba wamewabebesha mizigo watu wengine. Bodi ya ligi imeonekana mabaya hapa, lakini wako sahihi sana. Umeshanielewa? Mpira umeenda kuamuliwa sehemu ambayo mpira hairuhusiwi kuamuliwa mpira. Na watu wanachekelea, wapo wachambuzi wanaongea, wanaona, wanajinasibu kabisa kwamba eti mpira umeshinda, eti tumepambania mpira umeshinda. Wachambuzi tena wa media kubwa kubwa tunawaamini kabisa, tunawasikiliza, wanajinasibu. Sasa unajua lazima wawafikie wenye mpira wao, kwa maana wao ndo waliuanzisha na sisi ni wanachama wao. Je, yanayofanyika ni sawa? Sasa hapa yatakuja kufichuka mambo mengi ukitoa hii dabi ya Kariakoo. Kwa sababu watu wanaamini labda FIFA anakuja hapa kwa sababu ya dabi ya Kariakoo, lakini atakuja mambo mengi, matumizi ya fedha hapa, yatakuja masuala ya udhamini hapa, yatakuja mambo mengi mengi, upangaji wa matokeo na vitu vingi sana vitakuja kuzuka. Sasa kwa kinacho tunapoelekea sasa, tukikosa safari hii, upo muda utafika FIFA watatuhukumu.
Kwa hiyo nyinyi wana Simba mnaonaje sasa sakata hili kama FIFA akifika na ikaonekana kuna dosari, manake pengine AFCON yetu 2027 inaweza ikawa rehani, hii chani yenyewe ikawa rehani sasa, na manake gharama zimetumika kubwa kufanya maandalizi. Uone hii inaweza kutia dosari taifa kwa upande wa soka?
Unajua Mnyasa, mpira ni mchezo wa hisia. Tusije tukadanganyana kwamba inapotokea swala mtu anaumizwa kutokana na kile anachokipenda, ukategemea huyo mtu atakubali kuumia kwa ajili ya kutetea jambo lingine, itakuwa ngumu sana. Kwa tulipofikia Simba sasa hivi ni ngumu sana kutetea maslahi ya timu nyingine, iwe ya taifa iwe ya nini, ni ngumu kwa sababu Simba tumeumizwa na hili jambo. Sisi tunataka mpira uendeshwe wenyewe. So ukituambia kwamba tutapoteza CHAN na AFCON wakati sisi klabu yetu inaumia, watu wanataka kuipoteza, kuna haja gani ya hiyo AFCON na hiyo CHAN? Kama mimi klabu yangu ninayopenda inapotea. Huu mpira unatakiwa balance, yani unatakiwa balance. Kama unaipenda Simba ipende na Namungo, ukiipenda Pamba ipende Singida Black Star, lakini ukisema kwamba hawa ndio watu wapendwa wengine wasipende, penda na ukipenda boga penda na ua lake.
Ukipenda ua penda na walake.
Usipende kitu kimoja. Umeshanielewa? Kwa hiyo mimi nikiongea kama mdau wa soka, sitamani mpira wetu ukapotee kwa sababu ni ajira kwa watu, ni burudani pia. Umeshanielewa? Lakini nikikaa kwenye upande wa Simba Sports Club na kwa kinyongo ambacho mimi niko nacho, natamani siku moja itokee ili tujifunze. Kwa sababu mimi huenda nasema Simba wako sahihi, pengine na wao wana makosa yao. Kwa hiyo ikitokea jambo kama hili, Simba atajifunza, Yanga atajifunza, atajifunza Singida na kila mtu. Tutakavyorudi, tutarudi tukiwa tunajua kabisa kwamba mpira sio mchezo wa nje ya mpira wenyewe. Kwa hiyo mimi FIFA na nimetamani waje ili agundulike baadhi ya madudu ambayo yanafanyika kwenye nchi na ili watu wajue kwamba wanayoyafanya ni sawa au sio sawa. Kwa kwangu mimi nimeipokea vizuri tu.
Kwa hiyo natamani FIFA aje hata kesho.
Yaani hata leo, hata sasa hivi hapa waanze uchunguzi, kwa maana watazame namna ligi inavyoendeshwa, nani anakosea na nani anapatia, ili tujue kwamba bwana mpira wetu kumbe sisi na kuhangaika kote, watu wamecheza mpaka mafainali, lakini yapo ambayo tunayakosea, na mpira hutaki hivi, kumbe unataka hivi. Si unaona ndugu mwandishi, watu wana vilabu 6 7 kwenye ligi moja.
Moja.
Nilimsikia shabiki mmoja wa Yanga bwana Kefa Chengula anasema kwamba sijui AC Milan, sijui Madrid, sijui nani, kwenye interview yake anadai kwamba hizo timu zinadhaminiwa na Fly Emirates. Hizo timu hazitoki nchi moja, cha kwanza. Alafu mashindano ya kimataifa hayana guarantee ya kukutanisha timu ambazo zinadhaminiwa pamoja, zinadhaminiwa kwenye masuala zima la jezi. Lakini hawa FIFA wameweka sheria kwamba ikitokea mmiliki mmoja anamiliki timu nchi mbili tofauti, timu moja ndio inaenda ligi ya mabingwa. Yaani akiwa mmiliki wa timu mbili, ikitokea wewe unamiliki Man City Uingereza, alafu Spain pale unamiliki labda hata Real Betis tu. Real Betis wakipata nafasi ya kushiriki UEFA na Man City, wewe unatakiwa uchague mdhamini nani akacheze, nani abaki, kwa sababu inaweza ikatokea scenario zimekutana hizo timu mbili ikapanga nini matokeo.
Matokeo.
Kwa hiyo sisi tunalalamikaga kwa masuala ya nani, mtu mmoja kudhamini vilabu vingi kwenye masuala ya jezi, kuna viashiria vya upangaji wa matokeo. Sasa sisi hatuwezi kusikilizwa kwa sababu tunaonekana mashabiki, si Simba bwana, na yule mdhamini yupo kwenye klabu kingine. Kwa hiyo wakija FIFA sasa hawatajua wewe Yanga, wewe Simba, wewe tajiri, wewe kiongozi. Wao watafuata sheria za mpira duniani.
Kwa hiyo ndicho atakachokifanya.
Atachokifanya FIFA, wao waangalie wewe nani wala nani.
Kwa namna ambavyo natizama sasa, hali itakuwaje kama FIFA akigundua kuna dosari kwenye mchezo wa mpira wa miguu hapa nchini? Nani alaumiwe? Nani abebesha zigo la lawama?
Wakulaumiwa ni wale ambao walikuwa wanajaribu kutaka kulazimisha ukubwa katika kila eneo.
Akina nani hao?
Wao wenyewe wanajijua. Ukilazimisha ukubwa katika kila eneo lazima tu utaharibu. Yaani haiwezekani siku moja daktari akaja akawa engineer. Haitawezekana. Yaani haiwezekani hata siku moja mwalimu akataka kwenda kuwa labda mwandishi wa habari. Kila mtu anakuwa na professional yake. Na ndio maana mpira
Lakini akienda shule sana anapata hiyo taaluma bwana.
hadi uende wapi?
Aende shule.
Anapata hiyo taaluma. Ukipata hiyo taaluma sasa unatakiwa kuifanyia kazi. Sasa sisi hapa watu hawaendi shule. Ila tu mimi wewe leo nikimwona Mnyasa nikikupa mamlaka kwamba bwana wewe kuanzia leo wewe ni mwenyekiti wa serikali za mtaa, basi unaamini wewe kila kinachotokea kwenye mtaa wewe chako. Maisha yako hivyo.
Kwa hiyo kuna watu ambao wanasababisha haya tufikie huko, sio?
Alopiga simu geti lifungwe, watu kama hao ndio wanasababisha mpira wetu umefika hapa.
Akina nani? Wewe mbona unakwepa kwepa unashinda kuwataja nani?
Wanajijua. Si kuna mtu bwana Ally Kamwe si alisema? Ally Kamwe alisema bwana kuna
Huyo anaweza kuwa mkubwa nani?
ndio yani tunatamani sisi tumjue.
Nani huyo?
Ally Kamwe alituambia na tumemsikia.
Umesema kuna watu wanatamani kuwa wakubwa kila sehemu. Nani huyo anataka kuwa mkubwa?
Wanataka kuwa wakubwa kila sehemu. Wanajulikana nyuma mwiko. Yaani nyuma mwiko wao kila kitu wanataka kuwa wao.
We.
Yaani wao wanatamani kuwa kila kitu akitawale wao kwenye mpira. Ndio maana unaona mwaka huu wameshtuka kidogo tu, Simba kacheza fainali, wamepagawa. Alikuwa nusu fainali, sasa hivi anagombea ubingwa wa ligi kuu hapa, wamechanganyikiwa kwa sababu walikuwa wanahisi Simba baada ya kusajili sana msimu huu wachezaji wengi ili timu iunganike watachukua muda.
Na walisema kuwa washtuki. Sasa wameshtuka, ndio unaona yote yamezuka. Haya yamezuka kwa sababu tu ya hofu kwamba Simba anaendeleza ujayanti wake. Kwa sababu wao walitamani CAF wakubwa wawe wao, hapa ndani wakubwa wawe wao. Sasa haiwezekani. Wewe una rekodi, Mwenyezi Mungu amekujalia umepata rekodi ya kuwa wewe ndio una makombe mengi ya ndani hapa ya ligi. Lakini kimataifa anatambulika Simba, ndio maisha yako hivyo. Wote hatuwezi kukaa sehemu moja, ndio maana kuna wengine wanaishi Tabata, wengine wanakaa Masaki. Wengine wako Buguruni, wengine wako Mbezi Beach. Ndio maisha yalivyo.
Ndio maisha yalivyo.
Yeye kama alitawala mpira wa Tanzania kwa miaka yote akachukua kombe. Simba anatawala Afrika.
Simba anatawala Kwa hiyo
Afrika. Sasa asichukie ikitokea Simba anataka kuchukua utawala na hapa ndani. Na yeye apambane akachukua utawala Afrika, ndio maisha yanavyotaka ya football. Lakini wao sasa wanalazimisha vitu vya nje ya uwanja. At the end of the day unaona kabisa FIFA wanakuja, ikitokea hawana pa kujificha, wao watakuwa wamesababisha mpira wetu upotee.
Wao watakuwa wamesababisha nini kifanyike sasa kuepusha mambo yote haya yasiweze kutokea?
Mpira wetu upotee. Cha kwanza mimi niombe kabisa. Kila siku tunazungumza jambo moja kwamba mpira unajiendesha wenyewe, kwa maana una serikali yake. Serikali ya nchi wao isimamie, kwa sababu tunaamini tuna viongozi imara ambao wana uwezo wa kusimamia, ila wasijaribu kuingilia, kwa sababu hiyo vitu tutaenda kupotea, ajira zitaenda kupotea kwa vijana. Hii ni ajira ambayo inatambulika sasa hivi duniani, na serikali yetu sisi imetambua kwamba mpira ni ajira. Wakiingilia FIFA watakavyokuja wale hawana mswalie mtume, hawataangalia nani kafanya, nani kasema, nani kafanya nini, sawa. Wao watachokifanya watatumia kanuni za mpira wa miguu duniani ambazo zimetungwa na hao FIFA. Tumeona ndugu zetu Kenya sasa hivi, tumeona mpaka namna mpira ulivyo Kenya. Imefika muda mpira wao umedrop mno, hata ikitokea dabi yao ya unaona Gor Mahia na FC Leopard, ukitoa mashabiki kuwa wengi, namna mpira unavyochezwa hauvutii tena. Na ndio hivyo hivyo Simba na Yanga tutaelekea huko. Mpira ukiwa uvutii, tunaondoa masoko, wadhamini hawatakuja hawa.
Akina Jayrutty wametia mzigo mkubwa sana Simba.
Umeona kabisa mtu anatia bilioni 38, vitu ambavyo haviwahi kutokea. Unasikia Simba anataka kwenda Italy kuzindua jezi, heda ya dola pale, mkataba mkubwa kabisa. Ni vitu vya kimpira, hizo ni ajira kwa watu. Sasa ukianza kusema kwamba bwana mwenyekiti wa serikali za mtando akaamue mechi ipangwe lini, huko ni kuharibu mpira sisi wenyewe, kwa sababu wanafalsafa wanasema au Waswahili wanasema mwanamke ama mwanaume mjinga huivunja ndoa yake kwa mikono yake yeye mwenyewe. Yani sisi Tanzania haitakuja South Africa, hawatakuja Misri wala Morocco kuja kutuvunjia mpira wetu. Tutauvunja sisi wenyewe kwa mashindano yetu ya ndani ya kijinga. Leo tumewapigisha shoti bodi ya ligi kuona kwamba wao hawawezi kuongoza mpira wa Tanzania. Kwa scenario kama hii na kwa namna mechi ya dabi imeenda kuamliwa, ulitegemea bodi ya ligi gani ambayo ingeweza kukataa maamuzi ya sehemu ambayo ilienda kuamuliwa hii mechi? Hayupo.
Hayupo.
Kwa wale tumewavesha tu mzigo yani kama Yesu vile alivyobebeshwa dhambi za watu wengine. Yeye alienda kula misumari, kuna watu wakawa wanacheka. Ndo hapa Almas Kasongo naona yeye amehukumiwa, kasimamishwa, unamuona Mguto kajitoa. Kwa sababu inaonekana kwamba wameshindwa, hawakushindwa. Hata wewe bwana Mnyasa nikikwambia leo umeamua cha kuamua. Babako nyumbani akikupigia simu akisema hili silitaki, nimesema mwenye nyumba, wewe ufanyi. Umeshanielewa? Kwa hiyo mambo tuachane nayo. Kama tumeamua sisi kuweka bodi ya ligi na viongozi ambao tumewachagua sisi wenyewe, tumekubali watuongoze kama ilivyo kwenye nchi. Tunachagua viongozi kwa maana tunachagua mkuu wa nchi, tunachagua wabunge na madiwani. Wao ndo wanatuongoza kwa muda ambao umefanyaje, umepangwa, ili tuwatoe. Huo muda huo unafika tena. Ukifika tena tunapiga tena kura. Kama humtaki huyo mtu kapige kura umtoe, sio unashinikiza aingie mtu mwingine aje atumie nguvu zake kuja kumtoa. Ni jambo ambalo halina afya kwenye mpira. Tunauharibu mpira wetu.
Bwana Cholo, nikushukuru sana na kutakia kila laheri kwenye mchezo wenu wa dabi, na nyinyi mnasema hamchezi, hatujui nini kitatokea, ngoja tusubiri tuone kama hamchezi ama mtacheza.
Mimi binafsi natamani tusicheze. Ikitokea viongozi wamepeleka timu, hatutakuwa na namna kama ilivyotokea tu kwenye dabi yenyewe ilivyo, kwa sababu ndio viongozi wetu. Lakini sisi kama mashabiki tunaungana mkono kwamba hii mechi hatutaki ichezwe, na ikichezwa hatuendi uwanjani, wataenda wenye mechi yao.
Bwana, shukrani sana.
Asante.